Mtazamaji wa Stein TV, habari za wakati huu. Tuko mtaani tena kuzungumza kipindi chetu cha michezo. Leo tunazungumzia kuhusu dabi ya Kariakoo ambayo itawakutanisha Simba na Yanga. Nipo mtaani, niko na mashabiki wa Simba na Yanga. Tutasikia maoni yao kuelekea hiyo game ya kesho. Karibu. E bwana, mambo vipi?
Salama.
Wewe unajulikana kwa jina gani?
Konde Boy.
Aha, ushabiki wa timu gani?
Yanga.
Yanga. Ehe, vipi kesho mnatoboa?
Natoboa.
Vipi yani kwa mbinu gani?
Kama kawaida game ya kwanza kama ni namba 5 iliyofuata Kijili mwenyewe kajiweka ilivyoshindikana. Na hii ngoma hapa Pacome asipopiga, Aziz Ki asipopiga, Nziza asipopiga, hata Sasambi anaweza kajiweka.
Sasambi anaweza kajiweka kwa mara nyingine. Kwa wewe unawaambiaje wana Simba?
Wana Simba wajipange kesho, sisi tushajipanga tayari.
Una uhakika unatoboa kesho?
Natoboa.
Naona kikosi cha Simba kimeimarika kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hapa naimaanisha kuanzia kwa goalkeeper mpaka kwa mshambuliaji wa mwisho.
Na sisi wenyewe tumejipanga hivyo hivyo.
Au sio?
Sawa.
Basi nashukuru mwanangu.
Asante.
Twende kwa shabiki mwingine hapa tusikilize anasemaje. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Kama kaa.
Kama kawa.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Simba.
Kwa jina gani unajulikana hapa mtaani?
Hapa najulikana kama Rumeda, lakini jina maarufu Kevin.
Wewe Simba yako unaipa matokeo gani kesho?
Kwa Simba yangu kesho naamini kwamba naibuka na matokeo mazuri kwa mechi ya kesho.
Kwa namna gani yani unaweza kumshinda Yanga? Maana kwa matokeo ya hivi karibuni Yanga walikuwa wamechukua matokeo mazuri kwako. Sasa wewe kesho unaingia na mfumo gani mpaka unaweza kuibuka na ushindi?
Kesho kuna mtoto mmoja pale walikuwa wamjui, anaitwa Mpanzu pale. Ina maana tutakuwa tunapita kwenye sehemu ya chini pale kwa Kibwana. Ina maana pale kuna nafasi kubwa pale ya matokeo.
Unaweza ukamwambia shabiki kwamba bwana, mimi kikosi changu cha kesho ni hiki.
Kwa kweli naweza nikamwambia kikosi changu cha kwanza naanza golikipa Kamara, namba 2 anajulikana mtoto, namba 3 anajulikana Zimbwe au Kapombe, 4 Kawaida, na 5 wanamjua Shemaroni. Tunakuja 6 Kagoma pale, 7 kuna nanili pale, kuna Kibu, 9 kuna nanili, kuna Kagoma, 10 Awa, 9 Ateba, 9 Ateba, 10 ni Awa.
Kwa hiyo kwa kikosi hicho wewe una uhakika wa kuibuka na ushindi kesho?
Na uhakika wa kuibuka na ushindi.
Basi mimi nashukuru mwanangu.
Haina shida.
Tuangie kwa shabiki mwingine hapa tusikie maoni yake. Mwana, mambo vipi?
Mambo shwari.
Kama kawa.
Fresh.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Simba.
Kaka, mbona umechangamka sana? Una uhakika wa kesho unatoboa?
Naona game la kesho mambo tushamaliza sisi. Tushamaliza mapema mno.
Hebu ambie wanaokutazama kwamba kesho tunamaliza kwa mfumo huu.
Yaani kwa kweli mimi kesho ninavyoona kocha wetu mfumo wote atakaopanga mimi nakuwa na matokeo kabisa.
Kwa namna gani yani?
Mimi kama kesho ningeomba kama angenisikia kocha wa Simba angenichezesha Fernandez Mavambo. Kwa sababu yani Mavambo anabidi acheze kesho.
Mwingine yani ambaye unajua kwamba huyu akiingia uwanjani ushindi ni moja kwa moja.
Mimi ushindi wangu kesho Mavambo akianza napata ushindi. Yani yeye atafute namna ya kufanya ili Mavambo acheze kesho.
Kwa game ya kesho Yanga wamejipanga na Simba pia wamejipanga. Wewe ni mchezaji gani ambaye unaona kwamba hapa Yanga akiingia atanikwamisha kupata matokeo?
Kwa kweli siku zote mimi Yanga mchezaji nayemuogopa ni mmoja. Waga ni Stephane Aziz Ki.
Kwa hiyo Aziz Ki akiwa uwanjani tu unatetemeka.
Natetemeka kweli, sikudanganya, natetemeka.
Kwa hiyo ukimuona pale kesho uwanjani ameingia, wewe hapo unasema hapa Simba itoboe.
Kwa sababu ile ni dabi, ile ni dabi ya Kariakoo. Aziz Ki kweli mimi kwangu mshabiki wa Simba, Aziz Ki mimi namuogopa. Lakini kesho sisi kesho hii, kesho game ya kesho lazima tushinde wana Simba.
Lazima mshinde.
Lazima tushinde.
Basi mimi nashukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Stein TV, mwingine hapa shabiki nimsikilize maoni yake anasemaje. Oya, ni aje?
Shwari.
Kama kawa.
Kama kawa.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi mwananchi.
Ehe, mwananchi hapa mimi ndio nakutaka. Unasemaje kuhusiana na game ya kesho? Hapo ni dabi naizungumzia.
Simba inabidi waje wamejiandaa. Kwa sababu wasipojiandaa wanaweza wakala kama yale waliokuwa wamekula mwanzoni magoli 5. Waje wamejipanga.
Kwa namna gani yani Simba wajiandae, yani watumie mfumo gani, waje uwanjani wakiwaje?
Wasije kimazoea. Wasije kimazoea. Yanga ni timu kubwa, Haizuiliki. Kwa hiyo wasije kimazoea.
Lakini na Simba niyo ni timu kubwa.
Hamna, hawajafikia ukubwa wa Yanga. Hawajafikia ukubwa wa Yanga, waje wamejipanga.
Kwa hiyo
Wakifunguka, wakijidai kufunguka kwamba ngoja tucheze kama wao, watakula nyingi. Watakula nyingi. Watakula nyingi, watakula goli nyingi.
Wakifanyaje?
Wakija wamefunguka kwamba ngoja tucheze kama Yanga, watakula goli nyingi. Watakula goli nyingi.
Kwa ni kama zile za 5-1 zitajirudia.
Zinaweza zikajirudia, zinaweza zikajirudia. Wakifunguka zinaweza zikajirudia.
Wewe ni mchezaji gani wa Yanga ambao unajua kwamba huyu akiingia uwanjani tayari Simba ameisha?
Kuna Aziz Ki, kuna Pacome, kuna Maxi, hao wakiwemo Simba tunamaliza mapema sana.
Au sio?
Au sio?
Mimi nashukuru sana.
Hapo.
Mtazamaji wa Stein TV, bado hapo mashabiki hapa kama unavyoona, kuna shabiki mwingine hapa, ngoja tuzungumze naye tusikie naye ana maoni gani kuelekea game ya kesho ya dabi. Owo, mambo vipi?
Ni aje?
Kama kawa.
Shwari.
Wewe unajulikana kwa jina gani mwanangu?
Jina la William.
William. Shabiki wa timu gani?
Shabiki wa Mnyama.
Mnyama. Wewe unaizungumzaje game ya kesho?
Kwanza game ya kesho ni tough game. Kwa sababu kwenye misimu ambayo Simba na Yanga wanakutana, mechi ya kesho inakuwa ngumu kwa jambo moja. Kwanza uwiano wa point. Hapa tunazidiana pointi moja moja. Japo kwa sasa wanatuzidi pointi 4, lakini wao wametuzidi pointi 1, wametutangulia mchezo. Kwa maana yake game ya kesho iwapo Simba anapoteza, kama vile atakuwa ameruhusu ubingwa uondoke sasa. Iwapo Yanga anapoteza, kama vile atakuwa amemrudisha Simba kwenye mfumo wa kutafuta ubingwa. Kwa hiyo
kwamba kesho Simba akicheza ni kama amekuwa ameuchungulia ubingwa.
Kesho iwapo tunampiga mtani, tunakuwa tumeuchungulia ubingwa. Iwapo mtani anashinda, tayari ubingwa tunakuwa tumeupoteza. Kwa sababu gap ya pointi 4 itakuwa ni gap ya pointi nyingi, lakini mechi ya kesho itoshe kusema kwamba ni mechi ngumu kimazingira, viwango vya wachezaji, ni mechi ngumu, huwezi kuingia na matokeo uwanjani. Lakini kama shabiki nadhani nina imani na timu yangu. Nina imani na timu yangu kutokana na mchezo ule wa raundi ya kwanza ambao tulipoteza kwa mazingira ya makosa ya kiubinadamu. Kitu ambacho tunataka kusema sisi wana Simba, kesho isitokee neno makosa ya kiubinadamu. Yaani makosa ya kiubinadamu yasiwepo kabisa. Refa Arajiga wamempa, of course ni refa mzuri.
Na Arajiga kweli tumeona akichezesha mechi nyingi za hivi karibuni na Yanga walikuwa wakipata matokeo. Wewe unaizungumzaje hiyo? Na kesho ndo mwamuzi mkuu wa pale ya game ya kesho.
Ndo kitu ambacho nataka kusema, yasiwepo makosa ya kiubinadamu. Wakati wa mechi ya goli 5 tunakuja kupoteza goli la pili, tunakuja kufungwa goli la pili. Kanuti aliachwa amechezewa faulu pale chini na Arajiga akalikuwepo mazingira pale akaacha, Yanga wakapata nafasi ya kupiga counter attack, tukafungwa goli la pili. Sasa iwapo kesho hamna makosa ya kiubinadamu, timu tunayo, kocha tunaye, viongozi wako sawa, timu imeimarika. Yaani tunaenda kucheza mechi ya kesho tukiwa na wachezaji ambao mfumo wa tuzo unawabeba sana Simba. Ukimwongelea golikipa tumeshamaliza kwa sababu sidhani kama Diarra atamfikia Kamara kwa clean sheet. Tayari ni golikipa bora. Ukimwongelea mchezaji bora sasa, kiungo bora Awa, sidhani kama Yanga kuna mtu anamfikia Awa kwenye zile rekodi. Kwa hiyo kwa maana yake Ateba na Dube unaweza ukawalinganisha. Kesho kuna dabi nyingi ndani ya uwanja. Katikati atakuwemo Kagoma na Ngoma, hilo ni swala la uhakika. Lazima wao watacheza, aiza Aucho lazima atacheza na Mdasiri.
Hiyo bato ya katikati unaizungumziaje hiyo?
Sasa hiyo bato iliyoko pale ni umri. Ukimwangalia Ngoma na Aucho ni kama vile wote wamelingana kiumri pale, wako sawa. Kagoma na Mdasiri. Sasa hapo ndo kuna hatari. Lakini kuna sehemu nyingine ya kuangalia pembeni. Upande wa Simba kulia, upande wa Simba kushoto, upande wa Yanga kulia, upande wa Yanga kushoto. Kushoto kwa Yanga anacheza Boka. Manake kwa Boka kule anapita Kibu Dennis au Elia Mpanzu. Tayari ana kazi. Upande wa kulia akicheza Israeli Mwenda tayari na yeye ana kazi, aidha apite Kibu Dennis au nani Elie. Upande wa Simba sasa kwa Shomari Kapombe tunaweza tukasema ana advantage kidogo. Unajua unapokuwa umecheza umemkaba mchezaji zaidi ya mara tatu, unakuwa unaenda unamzoea, anategemea makosa yale yaliyokuwepo, anaweza akamkaba Pacome au akamkaba Mzize, winga moja. Nadhani kocha lazima atachezesha double striker, kwa atacheza na Dube alafu atacheza na Mzize. Ina maana winga moja atakuwa anacheza moja kwa kuibia. Kwa hiyo mechi ya kesho ni mechi ambayo sisi wana Simba kwanza tunaitamani. Ubora wa kikosi, ubora wa wachezaji, mfumo ulioko, kocha tunamuelewa, sabu pia zipo, lakini yoyote atakayeingia kwenye mfumo nadhani mechi taamuliwa na matokeo.
Wewe kama shabiki, wewe mechi ya kesho kwa matokeo yako, wewe kama wewe unaweza ukaipa kwamba kuna draw au kuna magoli yatapatikana pale?
Kwa sababu mpira ni dakika 90, mimi nadhani upande wangu mechi sana mimi naiona inaweza ikawa sare kulingana na ule mfululizo wa matokeo yalivyokuwa yanakuja. Hatujatoa sare hivi karibuni, lakini kama ikiwezekana sio sare, siwezi kuiombea Yanga ishinde, naiombea Simba ishinde. Kama itashindikana sare, sisi tuna uhitaji na mechi. Kwa hiyo ubora hizi mechi tough game tunacheza, tumeona kwenye michuano ya CAF tunacheza vizuri. Sema mechi za Simba na Yanga, yule unayemwamini ndio huwa anakuangusha, lakini awamu hii naamini hatuna vibaraka ndani ya timu yetu.
Mtazamaji wa Stein TV, mimi sina la ziada kwenye kipindi chetu cha michezo. Watu wametema cheche zao, mashabiki wa Simba na Yanga. Sasa tunachosubiri ni kesho kuona matokeo yatatokaje. Mimi ni Tatianus Magesa na mwenzangu ni Tuesday tu. Baadaye.